Kama unasikiza kwa mara ya kwanza, mimi ni Dr. Prince Katega wa pili, na kazi yangu ni hiyo ya pili ya kuhakikisha fikra yetu inabadilika. Ndio maana nimefafanua swala hili la uking na uchifu. Queen Hangaya Samia, huyu ni mfalme wa kike, ndio maana tunamuita queen. Ya? Na wanaofuatilia wanajua alisimikwa pale Mwanza, akavalishwa, tumeona alivyovalishwa na alama zile, chui, tunasema chui, mbele ya watoto chui hana mchezo. Kwa hiyo anapovalishwa ngozi ya chui, na hiyo ndio nguvu ya falme. Umeongelea kuhusu miti, kuhusu wanyama, kuhusu ndege, vyote hivi kwenye culture tunajua thamani yake. Unasikia wanasema kaka kuona, unasema hivi sio vitu mambo ya kupuuzia, lakini sisi ndio tunajua sasa. Tupewe nafasi ya fundisho. Kwa hiyo anapovaa ile ni kwamba na Mwanza alivalishwa ile alama ya mayai ya mbuni, kwamba mbuni unasema ni ndege sawa, lakini nasema ukichezea mayai anageuka anakuwa simba.
Yeah. Mbuni, yeah. Yai la mbuni, yeah. Bahati nzuri tulikuwa wote pale. Kwa hiyo sifa zote walizitoa.
Ya, tulikuwa wote. Ya, kwa hivyo haya mambo ni muhimu. Kwa hiyo najua huyu mama haigizi. She's into it big time. Lakini sasa wale ambao wanajiuliza inakuwaje mwanamke? Ndio tunasema. Nimekutanisha orodha chache ya watu ambao wafalme hata ukigugo utawaona wa kike, queens ambao Afrika wamefanya maajabu. Ya? Tuanze na Queen Nzinga. Queen Nzinga wa Angola karne ya 17 amepigana. Yani alikuwa anaongoza jeshi, jeshi ni karibu wanaume watupu 90%, lakini yeye ni mwanamke ndio queen ambaye amefanya kazi kubwa. Ukimgugo utamuona Nzinga, Nzinga. Unaona amefanya kazi kubwa karne ya 17. Tuna Queen Amina wa karne ya 16 wa Nigeria. Wanakuambia alikuwa na jeshi la watu kama 20,000. Ameongoza, amepigana na ameshinda. Ya, tuna Yaa Asantewaa. Yule huwa linasema sana jina hili. Naye ni wa Ghana karne ya 19 hivi. Amepiga Uingereza. Ni mwanamke huyo, Queen. Sasa leo tunaona Queen Hangaya kama vile ni jambo. Kuna Queen Nefertiti anasikika sana Misri. Amefanya kazi kubwa sana. Watu wamepigana hapa. Na Queen Makeda wa Ethiopia. Ngaje wanamtaka Makeba, sio sahihi, ni Makeda. Ya. Karne ya 11 hivi, 11th century. Wamefanya kazi. Kwa hivyo kuwa na mwanamke queen, yani watu tusema mwanamke na mwanamume hakuna tofauti. Ni vipawa vilivyo ndani ya kichwa na utayari wa kufanya kazi. Sasa namalizia kwa huyu Queen Ntare. Tena ni wa kwenu huko, si ndio? Huyu ndiye alikuwa paramount queen. Sawa, wanatumia maneno ya chief, mimi sitaki kabisa kulisema chief. Ya? Huyu ni malkia wakati wanachagua kwamba tuwe na nani kiongozi wetu, kama ambavyo sasa mimi nakuwa mwenyekiti wa falme za muungano wa falme za Afrika. Sasa falme za Tanzania, baada ya kuondoka Mariari wa kwanza, wakasema tuchague, wakamchagua yeye. Sasa kama tumewahi kuwa na mama, si ndio, ambaye ndio mkuu wa wafalme, haya tuseme machifu kama mnataka, chifu mkuu, paramount chief alichaguliwa. Wakaona wanaume wote waliokuwepo wakasema wewe mwanamke ndio uwe kiongozi wetu. Kwa hivyo tumeshawahi kupata sisi paramount queen mwanamke.
Sio mara ya kwanza. Yeah.
Sasa hii imejitokeza mara ya pili, history repeats itself. Kwa hiyo nimelisema niweke sawa hili kwamba sio Ulaya tu. Of course kwa Ulaya sawa mnasema kuna Queen Elizabeth, Queen Victoria, lakini Afrika nimewatajia queens wa Afrika na wote walikuwa na nguvu. Kwa hiyo huyu tunatakiwa kumsupport. Ya? Kwanza tuelewe, sababu huwezi kusupport jambo usilojua. Sasa leo tumeelezea, ya? Na uhakika hivi vyombo vinafika sehemu nyingi, tusambaze habari hizi ili watu wajue tunapoongelea tunaye queen. Anaposema royal tour tujue it is real royal, kwa sababu sio swala tu la government thing ya kiserikali, ni pia ya kitawala, ya kitamaduni. Kwa hiyo hapa tuna utamaduni, tuna asili, tumesema wind up tuhakikishe vyombo vyetu. Umesema falme, ni wanapenda kusema falme. Tuna falme za watu, lakini kuna falme za uumbaji ambazo ni nne. Tunasema falme, kuna mineral kingdom ambayo tumesema mawe, maji, hewa. Lazima tujue. Ukiona watu wanavaa vito, hata maaskofu unakuta wanavaa.
Hizi hapa.
Haya ni mambo ya Mungu ameumba, sio shetani. Lakini watu wa kanisani, mvua irizi sasa ni nini? Imetengenezwa na nini? Ni mineral. Kwa hiyo kuna plant kingdom, ndio miti, matunda ambayo inatupa nguvu ya yes.
Virutubisho, yeah.
Kama hapa hii ni inatoka kwenye mti, kuna nguvu yake yote hii.
Gome la mti. Gome la mti. Yeah.
Sasa hatufundishwi. Na mimi na recommend kwa waziri wa elimu, tafadhali haya mambo kwanza, hatuna somo la utamaduni, hii sio sawa, lazima tuwe nalo, tuwe na lugha. Sasa hivi tunafurahi kwamba Kiswahili, hata nilipokuwa South Africa, hata Maponga amesema kwenye channel yako Tujitafute watu wa kujitolea, kama mpo mnanisikia, mtafute waweze kufundisha Kiswahili Afrika. Pan Africa wamesema ndio Kiswahili ndio lugha ya Afrika. Lakini kwa ufupi nataka nikazie tu hapo kwamba lazima hasa tena kwa sababu Queen Hangaya Samia ndiye amechukua nafasi hii ya uongozi kuwa juu ya wafalme wote na wa kings na queens. Swala la utamaduni kwa kweli lazima tulivalie njuga. Kwa sauti hii viongozi wanaosikia sauti hii kupitia vyombo hivi vitukufu, waziri wa utamaduni au mshauri wa rais wa karibu, kwa sababu yeye sasa she's a royal kwa mfano hiyo royal tour tunasema tunatembeza kuonyesha utalii, utamaduni. Tuna kitu kinaitwa cultural tourism. Cultural tourism ni kuangalia, tuangalia hata vyakula vya asili tunavyokula. Tunaangalia, tuna na kitu kinaitwa spiritual tourism. Ya, kuna maneno mengine tunabidi tuya coil tuyatengeneze. Spiritual tourism ni utalii wa kiroho. Ule utalii wa kitamaduni sio kwamba watu wote wanapenda kuangalia wanyama sijui na beaches. Ziko beaches zingine nyingi tu nzuri, milima iko kila mahali, maziwa yapo everywhere, lakini kuna mambo mengine hayapo. Sisi Tanzania tuna kabila zaidi ya 120, about 123, na hizo kabila moja zina cultures tofauti. Kwa mfano tu tukisema Wahaya, tuna wafalme wangapi? Wanane. Ina maana kuna kingdoms nane ndani ya Ndani ya Uhayani.
Uhayani. Naam.
Na hapa tuongee mkoa wa Kagera, unaona. Kwa hivyo lazima haya mambo yajulikane. Tunao kings wengi, tunao ma queens wengi, wao ndio custodians wa, kama ulivyosema hapa, wa maadili. Shuleni darasani mwalimu mwenyewe naye maadili yamemomonyoka kwa sababu naye kazaliwa humu humu kwenye ukoloni, lakini hawa hawabadiliki. Wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo tuwape nafasi viongozi wetu hawa, wape nafasi hata kwenye serikali. Baraza la madiwani unapozungumza inakuwaje mnajadili habari ya utamaduni, habari za maadili, lakini king hayupo. Wao wanajua. Ndio maana hata spiritual tourism. Spiritual tourism kuna sehemu mbalimbali, hata nimeenda huko Afrika Kusini, ziko maeneo kabisa wanayathamini. Kuna mito, kuna visima ambavyo unakuta kisima hakipungui maji, hakijai zaidi, na watu wanaenda wanaoga, wanapona. Karagwe huko kuna Mtagata, tunatembea. Kwa hiyo tunafanya haya mambo yasiwe tu ya kwamba wafalme wapo tu, lakini sawa, yale madaraka ya kizamani ya kukusanya na kodi na nini, hayo yalishaondolewa, lakini wao wana nafasi yao kama viongozi wa mila, viongozi wa jadi. Kwa hivyo utamaduni wetu utakuwa tumeukuza kama tuta involve hao ambao ndio custodians. Yeah. Na tunaendelea kuzunguka. Tutakuwa mwezi wa 9 tumealikwa kwa mfalme wa Toro.
Yeah, Oyo Kingdom.
Yeah. Kwa hiyo kule serikali inawatambua kweli kweli. Wanawapa na ruzuku kwa sababu wao wanafanya kazi. Sasa kama afisa utamaduni wa wilaya anapata mshahara, kuna makatibu kata, kuna madiwani. Lakini diwani au viongozi, mimi nasema mpaka hata wabunge akipata wanampa gari kabisa, gari ya milioni 100 ngapi. Lakini baada ya miaka 5 akipigwa chini gari anaondoka nayo. Lakini huyu king au queen yeye hakuna kuondoka, akitoka mwanae au binti ndiye anachukua nafasi. Kwa hiyo maana tunakuwa na uhakika hawa watu sio watu wa kisiasa, ni watu wa watu wote na watatusaidia kutuunganisha. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa ya kufanya, tumetembea na tunaelekea kuendelea tena kutembea, sababu hata Julai yule nene wa Ghana amesema lazima tuende pia, wana festival yao. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hii kazi vizuri kama hapa tunavyofanya kazi kubwa. Mheshimiwa Mkuu Queen Hangaya Samia, ambaye ndio Paramount Queen, kwa sababu ma queens tunao wengine wengi tu, na tunao ma kings wengine, lakini yeye ndio Paramount, ndio mkuu. Yeah. Kwa hivyo mimi najisikia faraja sana kubwa kuona rais wetu amekubali kuchukua hiyo manto. Kwa hivyo ina maana hata hapa tunapofanya Royal Tour, ndio maana inaitwa Royal Tour. This is a Royal Tour. Hapo yani ameingia sio kama rais ila kama the Queen. Kwa hivyo nilipokwenda Afrika Kusini, safari ambayo nimerudi, hata wao wamefurahi sana nilipokuwa nawapa salamu kwamba bwana, sisi mkuu wa nchi pia ndio Paramount Queen wa makings na maqueens wote wa Tanzania. Kwa hiyo nimekwenda Makolokoe Kingdom, ya tulikuwa na sherehe za miaka 5 ya kutimia, kusherehekea miaka 5 ya kusimikwa, inauguration ceremony ya huyo mfalme Letsitsa ambaye ametupokea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.